Hallo, ich bin Rashman. Ich bin wieder da. Ich bin wieder da. Nikisema ich bin wieder da namaanisha nini? Kwanza nimesema ich bin Rashman, manake mimi ni Rashman. Nikisema ich bin Rashman, mimi ni Rashman. Ich bin wieder da manake nini? Niko hapa tena. Nikisema ich bin wieder hier, niko hapa tena. Ich komme wieder, manake ninakuja tena. Sawa eh? Ich gehe wieder da, nitakwenda tena pale. Kwa hiyo unasema wieder maana kama wiederholen, maana kama kurejea. Wiederholen Sie bitte, rejea tena tafadhali. Soma Kijerumani na Rashman. Ich bin Rashman, mimi ni mwalimu wako Rashman. Tupo katika somo letu la 26 ambalo linakuendelezea kukijua Kijerumani. Kwa nini hujui Kijerumani? Jiulize nafsi yako, kwa nini mimi sijui Kijerumani? Na Rashman yupo ambaye tayari anakusomesha Kijerumani. Soma Kijerumani iwe extra language ambayo wewe unayo na unaweza kuitumia katika shughuli tofauti. Somo letu la 26 ambalo litakufahamisha wewe kitu gani? Kulinganisha. Unajua kulinganisha eh? Mimi mdogo kuliko wewe, au mimi mkubwa kuliko wewe, au yeye mdogo kuliko mimi, mimi mdogo kama yeye. Kwa hii ni kulinganisha. Kulinganisha ni somo ambalo litakufanya wewe uweze kuongea Kijerumani katika mandhari tofauti au mazingira tofauti, kutokana na kwamba wewe unaweza kujua kulinganisha. Hapa ghali kuliko hapa, hapa rahisi kuliko pale. Kwa hii ndiyo tunaita kulinganisha. Kwa Kijerumani tunasema comparative. Comparative. Comparative maana yake ni kulinganisha. Comparative. Kwa hiyo tuna adjective yetu ya kawaida, sifa. Tumeziandika sifa zetu tano ambazo tayari unaweza zikakufundisha wewe jinsi gani unaweza kulinganisha. Halafu tuna kitu comparative, maana yake tayari unalinganisha tayari hapa, na superlative kwamba tayari umeweka ile kubwa yao au kuliko yote. Sasa nataka nikufahamishe kitu kimoja, uzingatie vizuri sana ili somo lako ulifahamu kwa wakati mdogo sana. Comparative hii hapa unakuwa unalinganisha baina ya mtu na mtu, inamaanisha vitu viwili ndio unaweza kulinganisha. Kwa mfano mimi na wewe, mimi mkubwa kuliko wewe au wewe mdogo kuliko mimi. Kwa hiyo hapa ndo tunatumia hii comparative. Na superlative inakuwa inaanza mmoja kwa wengi, inamaanisha mko zaidi ya watatu au mko watatu na zaidi. Kwa hiyo pale ukisema mdogo ndio unakuwa unasema mimi ndo mdogo wao, hulinganishi na mtu mmoja tena, isipokuwa kwamba wewe unajiashiria kwamba wewe ndo mdogo wao au wewe ndo mkubwa wao au wewe ndo mnene wao. Kwa hiyo hapo ndio inakuwa umekamilisha superlative. Sasa tuingie kwenye game. Kwenye game hapa leo pako rahisi sana kukijua hichi Kijerumani kwa mfumo huu hapa. Nizingatie kunisikiliza vizuri sana ili uweze kupata maelekezo ya msingi kabisa. Haya, tunaangalia hapa kwanza ni adjective. Tunaanza na hapa hapa. Hii ni sifa, adjective yako. Kwa hiyo ukiwa unataka kulinganisha kitu kilichokuwa sawa sawa, kwa hiyo ndio unalinganisha hapa hapa mwanzo kwamba ni adjective yako. Kwa mfano hapa kiza kama hapa, hujampa mtu sifa nyingine ya zaidi eh? Wote umewapa sifa sawa eh? Unasema hapa kiza kama hapa. Kwa hiyo dunkel maana yake ni kiza. Kiza kwa Kiswahili utaandika kiza. Kiza maana yake dunkel, dark. Dark kwa Kiingereza wenyewe wanasema it's so dark here, kwamba hii kiza ni dunkel. Sawa eh? Kwa hiyo ukitaka kulinganisha kwamba hapa kiza kama hapa, basi unasema tu hier ist dunkel wie hier. Unatumia hii hapa nilokuwekea juu, hii inaitwa wie. Sawa eh? Hier ist dunkel wie hier, oder hier ist dunkel wie da. Oder au unaweza ukasema zu Hause ist dunkel wie hier, nyumbani kiza kama hapa. Wir haben keine Licht, hatuna mwangaza. Kwa hiyo hapa ukitaka kulinganisha huyu na huyu sawa sawa sifa yao, unatumia hizi hizi adjective, na pale unakuwa unatumia kitu kinachoitwa wie, inakuwa ni maana kwamba kama. Ich bin wie du, mimi kama wewe.
Hujatia sifa yote, lakini ukisema ich bin kleiner, ich bin klein wie du, klein. Hii hapa klein, tutaona wie du. Kwa hiyo ina maana tayari hapa utakuwa umepata kulinganisha hapo kwa hapo. Sasa schnell maana yake ni haraka, haraka ndo schnell, haraka. Klein maana yake ni ndogo, ndogo, klein. Leicht maana yake leicht, maana sehr leicht, nyepesi. Leicht inakuwa nyepesi. Kuna weich, kuna leicht, sawa eh? Leicht. Kwa hiyo hapa inakuwa ni kitu kinaitwa nyepesi, leicht, sawa eh? Sehr leicht. Na nett maana yake ni nice, nzuri. Tuandike kwa Kizungu? Hapana, tunaandika kwa Kiswahili. Soma Kijerumani kwa Kiswahili. Nzuri, nett au nice tunasema eh? Sijui kwa Kiswahili chake unasema kama ndio hiyo hiyo nzuri. Kwa hiyo hizi ni maana za hizi adjectives zetu, lakini nimekuambia kwamba ukitaka kufananisha wewe na sifa sawa, basi unatumia v halafu na sifa yako kama kawaida. Lakini ukitaka kumtumia mtu ambaye wewe mkubwa zaidi, wewe ni kitu kikubwa zaidi, au wewe ni mdogo zaidi, kuanzia watu wawili, mimi na wewe, hapa ndo tunakuja kwenye comparative, ile kulinganisha yake. Na pale tukilinganisha tunatumia als. Tunatumia nini? Als. Nini maana als? Kuliko. Als manake kuliko. Hii hapa unatumia als manake kuliko. Kwa hiyo hapa tulichokiongeza ni hizi zenye alama nyekundu. Hichi ndio kilichoongezwa hapa. Sifa ndio hii hii, lakini hapa tumekiongeza AR, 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 AR na AR kumaanisha kwamba ni kidogo zaidi au ni kiza zaidi au ni chepesi zaidi kuliko chengine. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hapa ni kazi yako wewe kuingiza AR. Kwa mfano dunkel ilikuwa hapa ni dunkler. Hier ist dunkler als da. Hier ist dunkler als da. Maana yake nini? Hapa ni kiza zaidi kuliko hapa au kuliko pale. Kwa hiyo dunkler imefanya kumaanisha kwamba ni kiza zaidi kuliko hapa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo unaweza kusema schneller. Schneller, schnell maana yake haraka. Tayari tunaanza kusema kwa mimi na wewe, mimi na wewe tunatumia. Na nikitumia mimi na wewe tunatumia nominative eh? Usije ukatumia kitu chengine ambacho accusative, mich, dich, hapana. Unatumia nominative ile ile. Unasema kwa mfano, ich bin schneller als du. Ich bin schneller als du. Maana yake kwamba mimi niko na haraka, mimi yani nafanya kitu kwa haraka zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo ich bin schneller als du. Kwa mfano tumepewa kazi kidogo hivi, nafanya haraka haraka. Ich bin schneller als du. Maana yake ni mimi nina haraka zaidi au mimi niko haraka zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo tumetumia schneller kutokana kwamba mimi ninafanya haraka zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe unafanya haraka kama mimi, unarudi zako huku unasema ich bin schnell wie du au du bist schnell wie ich. Umeona? Wewe uko hii unafanya haraka kama mimi. Kwa hiyo hapa tunakuwa tunatumia zile zile subject zetu. Ich, du, er, sie, es. Hatubadilishi kitu kingine kwa kufanya comparative, kwa kulinganisha. Kwa hiyo hapa unasema schneller, unasema kleiner. Oh, ich bin kleiner. Ich bin kleiner als du. Mimi ni mdogo kuliko wewe, kleiner. Aber ich bin älter als du. Kwa hiyo hapa unasema ich bin kleiner als du au er ist kleiner als ich. Yeye ni mdogo kuliko mimi. Kwa hiyo hapa tumelinganisha kwamba kleiner ni mdogo zaidi kuliko mimi. Leicht, leichter. Das ist leichter als diese. Maanake hii ni nyepesi zaidi kuliko hii. Umeona? Ni very simple. Wewe utaanza kutunga ya sentence tu. Halafu na ya mwisho unasema netter. Er ist netter. Huyu yuko nice zaidi huyu. Er ist netter als er. Er ist netter als sie. Huyu niko nice zaidi kuliko huyu. Kwa hiyo hapa ndio umekuwa umelinganisha hiyo comparative ya mtu watatu.
Angalia sasa somo lako la mwisho huko, comparative na superlative. Superlative hakuna shida yoyote. Chukua ile ile nini adjective yako, umeiona? Halafu wewe mwanzo itie kuna kitu kinaitwa prefix na suffixes, nadhani utakuwa umesoma hizo. Kwa hiyo hii unaitia am mwanzo na unaitia sten mwisho, mchezo utakuwa umeumaliza. Kwa hiyo ukisema am dunkelsten, am dunkelsten, maana hapa ndo kiza kuliko sehemu yoyote. Hapa vipi? Kiza kuliko sehemu yoyote hapa. Hapa here is am dunkelsten. Hapa ndo kiza zaidi. Oh, warum? Wir haben keine Licht. Hatuna mwangaza. Licht. Sawa eh? Kwa hiyo hapo ukisema am dunkelsten, unasema am schnellsten. Usije ukasema hii kama nini imefanya bora niweke sawa. Am schnellsten, yeah. Am schnellsten. Maana yake nini? Mimi ndo maana ndo mpango mzima, yani kwamba mimi ndo na haraka kuliko wote yani. Sawa eh? Kwa hiyo au mimi ndo nafanya kwa haraka kuliko wote. Au am kleinsten. Oh, am kleinsten. Maana yake kwamba wewe ndo mdogo wao. Ich bin am kleinsten. Maana yake mimi ndo mdogo wenu hapa. Ich denke, nafikiri du bist größer als ich. Aber und du bist auch größer als ich. Ah, ich bin am kleinsten. Maana wewe mkubwa kuliko mimi. Wewe mkubwa kuliko mimi. Mimi ndo mdogo wenu hapa. Ich bin am kleinsten. Kwa hiyo hapa unakuwa am kleinsten. Halafu vile vile unasemaje? Am leichten. Hii ndo nyepesi yao. Am leichtesten. Leicht. Leichtesten. Tumetizama hapa kidogo. Umeona hii imemaliza leicht. Sawa? Hapa imekuwa leichter, imesomeka, lakini hapa tukiongeza sten, hapa leichtsten hatuwezi kusoma, ndio tukaika e ili uweze kusoma hapo, ukasema am leichtesten. Na maana kwamba ndio nyepesi yao. Na ya mwisho am nettesten. Am nettesten, kwamba hii ndo maana yake ndo kizuri kabisa kabisa kabisa. Sasa natumai umefahamu vizuri somo lako hili la 26 ambalo limekuja kufanyia comparative na superlative, kuweza kulinganisha. Kama kawaida yako nimekwambia adjective yako unatumia v ikiwa kama hamna mtu aliyomzidi mwenzake, lakini ikiwa kama kuna mtu aliyomzidi mwenzake kuanzia wawili, yani ni wawili tu, basi wewe utatumia hii na utatumia na als, yani utaweka dunkler als kwamba zaidi. Halafu vile vile huku wewe utakuwa unazungumza tu am dunkelsten, kwamba wewe ndo pango mzima. Hoffentlich, hoffentlich maana kimatumaini. Das Thema war sehr gut. Lesson ilikuwa nzuri sana. Und du hast sehr gut verstanden. Na vile vile umefahamu vizuri sana. Ich bin Rashman. Mimi ni Rashman. Usisahau kusubscribe channel yako. Subscribe channel yako ili uwe wa mwanzo kupata notification za masomo ya Kijerumani. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Na kutakeni siku njema. Bye bye, Rashman.